Mheshimiwa Rais, gari hizo ambazo zimeingia hivi sasa ni gari za deraya ambazo zinaingia hapa na kuzingira mfano wa kijiji hiki ambacho taarifa za kiintelijensia zimeonyesha kuwepo kwa mkuu wa kikundi cha waasi mwenye lengo la kutaka kutoroka baada ya kusababisha madhira katika baadhi ya vijiji. Hivyo askari wa miguu waliozingira eneo hili wanashushwa na helikopta hiyo ambayo imefika uwanjani hapa wakishirikiana na mbwa vita ambaye atakwenda kumkamata mkuu huyu wa waasi ambaye taarifa za kiintelijensia zilisema kwamba yupo katika kijiji hiki. Mheshimiwa Rais, tukio hili linaendelea kukiwa na usalama. Wakati huo gari za deraya pamoja na askari wa miguu wamezingira kijiji hiki kuhakikisha kwamba mkuu huyu wa kikundi cha waasi haondoki eneo hili, lakini pia waongoza mbwa vita pamoja na mbwa vita anayejulikana kwa jina la Corporal Wolf amekwisha tekeleza jukumu la kumkamata mkuu huyu wa kikundi cha waasi ambaye alikuwa anajaribu kutoroka. Ushirikiano wa vikosi vya ardhini, kikosi cha mbwa vita pamoja na vikosi vya anga kwa pamoja wameweza kufika eneo hili na kumkamata mkuu huyu wa kikundi cha waasi. Hivi sasa wanafanya taratibu mbalimbali za kuhakikisha wanamfunga na kumfikisha eneo ambalo anastahili kufikishwa. Shughuli hizi, Mheshimiwa Rais, zinafanywa bila kuathiri shughuli za wananchi, lakini pia bila kuathiri vijiji jirani katika eneo hili. Zoezi hili linafanywa na watu au maaskari ambao wamepitia mafunzo maalum pamoja na mbwa vita kutoka kikosi cha kwanza cha mbwa vita 1K9. Askari wakiendelea kulinda katika pande zote kuhakikisha kwamba hakuna adui yoyote ambaye anaweza kutokea tena katika eneo hili, na eneo likiwa salama, linalindwa ndani lakini pia na nje kwa ushirikiano wa vikosi hivi vya ardhini pamoja na gari za deraya, vikosi vya anga, bila kusahau kikosi cha kwanza cha mbwa vita. Mheshimiwa Rais, tayari wamekwisha kumchukua yule mkuu wa kikundi cha waasi ambaye alikuwa amesababisha madhara katika vijiji hapa maeneo haya, na sasa wanamfunga na kumpeleka mahali kunakohusika. Utekelezaji wa zoezi hili limefanywa na mbwa vita mwenye jina la Corporal Wolf kutoka kikosi cha kwanza cha mbwa vita kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Askari waongoza mbwa vita mwasi ambaye wamekuja kumkamata ama kumchukua katika kijiji hiki, ambaye alikuwa anajaribu kutoroka, lakini taarifa za kiintelijensia zilionyesha kuwa yuko hapa, basi amekwisha kamatwa kwa pamoja na mbwa vita. Sasa wanaondoka eneo hili baada ya kuwa wametekeleza jukumu lao. Mheshimiwa Rais, wanaondoka lakini wanapita mbele yako na kutoa heshima. Sasa Mheshimiwa Rais, wanapita mbele ya jukwaa kuu na kutoa heshima. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, zoezi hili limeratibiwa na kusimamiwa na mkuu wa kikosi cha kwanza cha mbwa vita 1K9 kikosi cha jeshi, Luteni Kanali Meshack Lukala Kibogo. Na huu ndio mwisho wa onyesho kutoka kikosi cha kwanza cha mbwa vita kwa ushirikiano wa vikundi vya ardhini pamoja na anga. Inaomba sasa tuendelee na ratiba inayofuata. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa na Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Zanzibar, baada ya onyesho